Karobo mwanangu. Karobo mwanangu.
Hebu subiri kwanza.
Karobo.
Hebu tulia, tulia kwanza, tulia.
Baba, huyu ni nani? Mbona ananiita Karobo? Mimi si Neema baba.
Tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone. Basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome.
Mwanangu, hebu nenda ndani.
Sawa.
Bakao. Kwani kuna nini? Mbona umenishtua hivi? Hebu naomba kae tuzungumze. Sawa? Kaa tuzungumze. Hebu tulia. Kila kitu kitakuwa sawa, sawa? Hivi ni kweli unamfahamu huyo binti?
Wewe unanifahamu mimi kama Baba Karobo, si ndio?
Yes.
Sasa huyo binti ambao wewe unamuita Neema, huyo ni binti yangu mimi na ndiye Karobo, na ndio binti yangu wa pekee kwenye maisha yangu. Alafu ghafla namuita anijui, anijui.
Oh, no, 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 no. Yeah.
Binti yako, si ndio? Sasa inawezekanaje yeye binti yako kuwa katika nyumba yangu? Na kwa nini asiwe Karobo na ni Neema? Na kwa nini yuko hapa na si nyumbani kwako?
Ukiniuliza Karobo amefika vipi hapa, naweza kukujibu kwamba sina majibu ya swali lako. Ni muda sasa tangu nimpoteze mwanangu Karobo. Nimehangaika sana kumtafuta. Nimeenda mpaka kituo cha polisi kutoa taarifa za Karobo kupotea, na hivi tunavyozungumza bado taratibu za kuendelea kumtafuta Karobo zinaendelea. Nakumbuka mara ya mwisho kumuona mwanangu Karobo ilikuwa siku ya Jumatano mchana. Shika hii 10,000. Nataka uende kule juu kwenye duka la Mangi. Chukua kilo 1 ya unga wa ngano na mafuta shilingi 2,000. Pitia mkaa. Alafu ukishafikisha hapa utaenda kuomba jiko kwa jirani. Sawa?
Sawa baba.
Nataka nikupikie chapati mwanangu. Mimi ninapika. Karobo, ninapika.
Kweli baba unaweza kupika chapati?
Nimeshakwambia mimi ninapika sio kitoto. Wewe kaleta afu uone hizo chapati nitakazokutolea.
Muongo.
We nenda. Nenda mwanangu, nenda.
Sawa baba.
Utanikuta mimi nafanya mazoezi hapa. Tangu hapo sijawahi kuonana tena na Karobo. Na kukuthibitishia yote hayo, muulize anko wako Mdoli, anatambua yote haya. Anatambua. Yule ni binti yangu.
Oh, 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 oh. Sikitiko kubwa lanipata, oh, mimi oh, kumkumbuka yule wangu.
Kwanza niseme Mungu ni mwema, tena ni mwema sana. Katika kumbukumbu zangu, hiyo siku ya Jumatano ambayo naizungumzia wewe ndio siku ambayo nimempata Neema. Yes.
Unga wa ngano kilo 1 na mafuta ya kula 2000. Unga wa ngano kilo 1 na mafuta ya kula 2000.
Oh, kwa haraka sana tukamwahisha hospitali na kwenda kupata matibabu.
Kwa hiyo hamkuona umuhimu wa kumrudisha kwa wazazi wake, na hamkuwahi kufikiria kabisa kuhusu wazazi wake. Na kwa nini mumuite Neema?
Oh, calm down, calm down, calm down my friend. Hapo unapomuona Neema hana kumbukumbu yoyote ile, na ndo sababu ya sisi kumpa jina la Neema. Lakini pia hiyo ndo sababu ya sisi kuto kumpeleka sehemu yoyote ile.
Hana kumbukumbu?
Yes.
Hana kumbukumbu kivipi sasa? Kivipi?
Cha kushukuru kwa sasa mko huru. Lakini pia cha kushukuru zaidi, Kizito amepona na anaendelea vizuri na maisha yake.
Mama yupo wapi kwanza?
Mama hayupo, ni siku ya pili sasa. Hakuwa sawa tangu alivyosikia umekamatwa umepelekwa kituo cha polisi. Kiukweli dada, mama amechanganyikiwa kabisa na imepelekea mpaka hali yake kutokuwa sawa kwa hili tukio lililotokea. Hivyo mama Jamila akaamua kumchukua na akaenda kukaa naye kwa siku mbili tatu hizi.
Umeona mambo yako? Umeona mambo yako unayoyafanya mpaka unaweka hali ya mamangu hatarini.
Remi, tena usiendelee kuongea kwa sababu wewe ndio chanzo cha kila kitu. Kama ungekuwa umetulia na kuwa mwaminifu kwenye ndoa yetu, haya yote yasingetokea. Wewe usingekamatwa na kupelekwa polisi. Na kwa sasa tungekuwa tunahesabu idadi ya watoto wetu tu na kupanga majina yao, lakini sio kuzuzana kama hivi.
Kwendaga huko.
Remi, yaani umefikia hatua kuniambia hivi na kunidharau mbele ya shemeji yangu, si ndio?
Patronize. Mi niseme asante sana kwa kuwa na sisi bega kwa bega hadi muda huu tuko hapa. Na nafikiri tutakuwa tena kwa ajili ya kuzungumza na mama. Ila nafikiri kwa sasa ni vyema tungeenda nyumbani kwanza ili niweze nikamalizane mimi na shemeji yako.
Sawa. Kwa sasa nendeni mkapumzike shemeji yangu. Na Mwenyezi Mungu asimamie sana kwenye mambo yenu.
Sawa shemeji, mbaki salama.
Kila la heri bwana shemeji.
Sawa, hamna shida.
Mwanangu, nataka nikuulize jambo.
Baba, unataka uniulize nini?
Si jambo kubwa. Nataka nikuulize, yule alokuja asubuhi ni nani?
Yupi?
Yule alokuja pale sebuleni akakuita Karobo.
Yule sijahata kumuona tangia nizaliwe na hata simjui. Ndio maana nikashangaa kwa nini ameniita Karobo.
Kweli humjui?
Ndiyo baba, kweli simjui.
Basi mwanangu, lisikupe shida. Sawa?
Sawa baba.
Okay. Nenda kupumzika. Ni kweli Neema bado hajaanza kurudisha kumbukumbu, lakini nitaanzaje kumwambia mke wangu? Na kwa jinsi anavyompenda Neema, nashindwa kuelewa. Mke wangu atakubali kweli Neema arudi kwa baba yake? Ila sawa, mimi kama baba nitajua la kufanya, na ukizingatia anakaribia kurudi. Okay, ngoja nikafanye jambo haraka haraka.
Moyo koma wewe. Jamani, hivi ni kweli niko tayari kuanza mahusiano na Rufa? Mbona akili yangu inamwaza sana? Ni kweli Rufa anaweza kuwa sehemu ya furaha yangu au ndio kunichochea matatizo yangu. Hata hivyo, Rufa anaonekana kuwa ni kijana mwenye kujali sana, na naweza kusema kuwa mapenzi anayajua. Macho yake tu yana lugha ya mapenzi. Sijui atakuwa akiniita nani pale tu nitakapomkabidhi sehemu kubwa ya moyo wangu. Kwani itakuwa vibaya kama nikimwambia Rufa leo tuonane? Hata hivyo, nijue furaha yangu. Mbona yeye fasheni yupo huko na
Kizibo, imefika hatua ambayo mimi nakutisha nikiingia humu ndani, si ndio? Mbona unaonekana una wasiwasi?
Unanitisha. Kwani ni leo tu kuwa unanitisha? Umekuwa ni mtu wa kunipa wasiwasi sana tangu uingie katika maisha yangu. Sina furaha wala sina amani. Yaani kuna muda nikikaa huwa nafikiriaga kwa nini niliwahi kuolewa na wewe?
Nikwambie tu labda sio wewe tu ambaye unafikiria hivyo. Yaani binadamu yuko hivi, kile ambacho unakiwaza wewe kwa wakati huo, hata mwenzio anawaza vile vile. Yaani namaanisha hata mimi mwenyewe nawaza, kwa nini niliwahi kukuoa wewe, mwanamke ambaye hajielewi. Nikwambie tu, katika siku ambayo sihitaji kutupiana maneno au kuzozana na wewe ni leo. Labda tubishane kwa vitendo, maana nimeshachoka kila siku maneno ni yale yale. Lakini unapaswa kutambua haya sio maisha ambayo mimi na wewe anapaswa kuishi. Hakuna ndoa ya design hivi. Hii ni ndoa ndoani.
Yaani unavyoongea utasema ni mume kweli. Kwanza ngoja niondoke zangu, maana umeshaniharibia mudi yangu.
Sana ndani. Eh? Nafikiri ni muda wa sisi kufanya maamuzi ya mahusiano yetu. Ni muda wa kufanya kile kilichokuwa sahihi kwa wakati. Lakini tumekuwa tukilipuuzia hili.
Kitu gani?
Oh, unataka kujua eh? Ni muda wa mimi na wewe kuachana.
Nini?
Sijaelewa eh?
Oh, oh, oh. Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi kweli anaumiza.
Ladies and gentlemen, Bando Tonga.
Wanamuita Chris Bando Bei Kitonga.
Sikiliza, ukiwa na line ya Halotel, mcheki huyu jamaa akumiminie GB.
Sasa jinsi ya kumpata huyo Chris Bando, anapatikana kwenye namba hizi 06 15 75 43 03 au 07 66 58 65 27.
Watajie namba. Kijamaa kinakariri. Kijamaa kinakariri hiki mimi singeweza.
So kukalili, Steve, mimi nimesoma, achana na hiyo. Wewe si hujasoma?
Mpaka tutishiane elimu sasa. Kwa hiyo elimu inahusika nini sasa? Ili watu wajue mimi sijasoma.
Basi.
Usiwe na wasiwasi jamaa, tunamwamini.
Kwanza unalipia ndipo anapokuunga hilo bando.
Chris Bando mtu wa kazi, mpe kazi, fanye kazi.
Ladies and gentlemen.
Kuoga.
Unataka kuniambia kuwa umemkuta Karobo nyumbani kwa mjomba wangu?
Ndiyo, nimemkuta pale Karobo akiwa amependeza sana. Muonekano wake umekuwa kimaridadi sana, lakini kilichoniumiza nafsi yangu baada ya kumuona Karobo hanikumbuki tena. Na hata hivyo, licha ya Karobo kuto kunikumbuka mimi, hata jina lake pia halikumbuki. Wale watu ambao anaishi nao, ambao ni anko wako wewe, wamempa jina la Neema.
No, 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 no. Yeah.
Huu sasa ni mtihani mzito sana. Ehe. Na ulivyouliza kuhusu msaada wa kumsaidia yeye ajikumbuke, walisemaje?
Mdori, nilizungumza na anko wako. Kwa maelezo ya anko wako aliyoniambia, alinieleza kwamba dokta amewaambia Karobo anatakiwa afanyiwe vile vitu ambavyo anavipenda au akae karibu na watu ambao amewazoea sana. Hapo ndo roho inaniuma. Natamani hata mama Karobo angekuwepo, angenisaidia kwa hilo.
Nafikiri Karobo anahitaji mtu au watu ambao anawapenda sana na amuoneshe mapenzi ya dhati. Na mtu huyo ni wewe Baba Karobo. Mimi naona ungetumia muda wako mwingi kuwa pale, huku ukiendelea na ile kazi yako ya kukuingizia kipato.
Niliwaza hivyo pia, lakini niliona itakuwa kazi ngumu sana kwangu, kwa sababu Karobo ananiogopa sana na hataki hata kuniona, na anaonekana kuwa ana ukaribu mzuri sana na wale watu ambao ni anko wako na mke wake, na pia halifurahii tena jina la Karobo, analifurahia jina la Neema.
Hicho kitu ndo kinaniumiza.
Nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote, ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola, basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Nafikiri ni shida ya muda Baba Karobo, kama ambavyo mjomba amesema. Mimi nitajaribu kuzungumza na mjomba ili aweze kusaidia njia rahisi ya Karobo kurudisha kumbukumbu zake, au hata kuwa mtu wako wa karibu kwa namna moja au nyingine. Kwa sasa imani ya hali ya juu inahitajika.
Hivi Mdoli, wewe ni mtu wa kawaida kweli? Mbona kama sio binadamu ambao mimi nawafahamu? Yaani unachonichanganya Mdoli, umekuja kwenye maisha yangu nikiwa sijui wapi umetokea, lakini pia staili ambayo umekuja kwenye maisha yangu, yaani umekuja kwenye maisha yangu kama malaika. Sijui nikushukuru vipi, lakini Mdoli, asante. Asante sana kwa kunifariji. Mungu akubariki. Yaani nataka Mungu akubariki sana Mdoli.
No, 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 no. Yeah.
He, Baba Karobo umependeza.
Nimependeza eh?
Shikamoo kwanza.
Marhaba Joani.
Mdoli shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Asante Joani. Nina muda sasa sijakuona. Ulikuwa wapi?
Ndiyo, tulikuwa tunafanya mitihani shuleni. Kwa hiyo nikirudi nyumbani nakuwa nimechoka. Kwa hiyo nashindwa kuja kukusalimia Baba Karobo.
Ah, karibu sana.
Lakini Baba Karobo, Karobo hajarudi.
Oh, oh, oh. Yeah.
Karobo hayupo, lakini tayari tumeshampata. Siku hizi za usoni Karobo atakuja, sawa?
Basi sawa Baba Karobo, nikajua Karobo karudi. Aya Baba Karobo, ngoja mimi nirudi nyumbani, sijanywa chai.
Okay, sawa, nenda kanywe chai. Bye.
Bye.
Yaani baada ya kukuona najihisi kama nimeshusha mzigo mzito sana.
Unamaanisha nini Hans?
Maana yangu sio mbaya. Hivi unajua Sonia, wewe kuwa mbali na mimi ni mzigo mzito sana, na kuna muda natamani hata mimi nakuchukua pindi ninapoenda kwenye mihangaiko niwe pamoja na wewe, na pia niwe nakuona kila wakati. Laiti ungeniona huko barabarani nilivyokuwa narudi naendesha hilo gari, ili mradi tu niwahi kukuona, nahisi ungecheka sana. Sonia, uko sawa kweli?
Yeah, niko sawa. Unaona sasa, umenilevya kwa maneno yako matamu mpaka nimesahau kupokea mzigo.
Kuna muda utadhani eti labda Manani amekutenga uo, lakini usijali, yote ni mitihani tu ya dunia. Waonapo majirani furaha zao ndani, we kutwa kutwa tu kilio, lakini usijali, yote ni mitihani, kikubwa dua yatapita, yatakwisha, yatapita. Ah, Jason mnyama,
What's up G?
niambie mwanangu.
Kama kawaida familia. Unaweza kurudia kidogo mistari uliokuwa unaimba hapa? Maana umeimba kidogo tu, lakini nipo kule. Ese nimesikia melody moja tamu sana.
Unaweza ukazani eti labda Manani amekutenga uo, lakini usijali, yote ni mitihani tu ya dunia. Waonapo majirani furaha zao ndani, we kutwa kutwa tu kilio, lakini usijali, yote ni mitihani, kikubwa dua yatapita, yatapita, yatakwisha, yatakwisha.
Oh, familia, hii umeweza mzee. Ili ni bonge moja la hiti mzazi.
Unajua je, juhudi ni nyingi sana, lakini kutoboa ni kama ndoto vile. Nakosa usingizi kila nikifikiria hatima ya talenti yetu. Nashindwa kuelewa inakuwaje.
Mwanangu, kauli mbiu ni ile ile. Hakuna kukata tamaa. Sasa sikia mwanangu, kuna taarifa nimekuja kukupa.
Taarifa gani hiyo ndugu yangu?
Kuna lonji imefunguliwa, halafu ina watu wazito kama wote. Kuna ishu ya kazi nimepewa na kina Mapacha.
Oh, si wale washikaji wale tunafanya nao mazoezi pale Kitumotozoni pale.
Exactly.
Nielekeze sasa. Mpango gani huu?
Sasa kwa kuwa wao wana ukaribu na wenye lonji, wanataka kutufanyia mpango tukafanye chochote kitu na sisi tuonekane.
Ah! Mola aweke wepesi aisee. Yaani hata tupate dakika 5 tu za kutumbuiza. Kwetu ni bonge la zari aisee.
Yeah, ata bless brother. Lakini unajua nini? Ile ngoma uliyoandika hapa ilikuwa ni kali sana. Hebu kwanza tuirudie kwenye chorus pale.
Twende. Yatapita, yatapita, yatakwisha, yatakwisha.
Mwanangu. Karobo mwanangu.
Hebu subiri kwanza.
Karobo.
Hebu tulia, tulia kwanza, tulia.
Baba, huyu ni nani? Mbona ananiita Karobo? Mimi si Neema baba.
Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani.
Hivi haya ni mapito kama Waswahili wanavyosema, au ni maisha ambayo nitakuwa nayo mpaka mwisho wangu? Ni sawa kukata tamaa au ndio nitaonekana dhaifu? E Mungu, nione na mimi mja wako, sikia kilio changu Mungu wangu, na mimi nipate kutabasamu tena. Mungu, mlinde binti yangu Karobo mpaka pale atakapopata kumbukumbu nzuri na kuungana na mimi tena. Mungu, nipe nguvu ya kuwa imara kwenye kila jaribu langu. Mungu, mimi ni binadamu tu, nina moyo wa nyama na napata maumivu makali sana kwa kuhisi kutengwa. Natengwa na kila jema la dunia hii. Kwa nini kila siku mimi? Kwa nini kila siku ni mimi na Karobo tu? Sihitaji kukukosea Mungu wangu, nione na mimi.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Madevu, hapa ni wapi tena? Maana umenitoa huko na usemi kitu chochote.
Relax basi mamangu. Wasiwasi wa nini kwani? Tunachoenda kufanya humo ndani ni kifungo cha kuwa mwili mmoja baina yangu mimi na wewe.
Unamaanisha nini?
Ondoa shaka. Tulia kwanza.
Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani. Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome.
Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu, binti yangu.